Ya Yesu. Hizi ni imani mbili ambazo zinafanya kazi kwa Wakristo wengi. Imani juu ya Yesu ni ipi? Imani juu ya Yesu ni imani kama ile ya Petro ambaye alipomuona Yesu akitembea juu ya maji, Petro akatamani kutembea, akamwambia Yesu, naweza kutembea, niwezeshe. Yesu akamwambia unaweza. Petro akaamua naye kutembea juu ya maji. Kwa kuwa alikuwa anamwamini Yesu, alipofika katikati anaona Yesu yuko mbali, lakini chombo amekiacha mbali. Katikati mawimbi yakatokea, katikati akashikwa na hofu, maana anayemwamini yuko mbali. Kelele zikaanza na hofu ikamjaa, akazama. Kwa nini? Anayemwamini yuko mbali na chombo kiko mbali. Imani juu ya Yesu inafananishwa na ile imani ya mtu mmoja anaitwa Yohana. Wakati ulipofika wa hukumu ya kukatwa kichwa, ameingizwa katika gereza, ametangaziwa hukumu iko tarehe fulani. Akaagiza watu wake, nendeni mkamuulize Yesu, hivi ndiye au tumungoje mwingine? Ndiye yeye au tumungoje nani? Na mimi naingiwa na mashaka, sina uhakika kama Yohana ataenda mbinguni. Mimi sina uhakika. Kwa nini mashaka? Ana imani juu ya Yesu na anaona huyu Yesu ni yule aliyekuwa anaponya vipofu. Huyu Yesu ni yule aliyekuwa anawezesha walemavu wanatembea. Ni yule wakina mama waliokuwa kivuja damu walikuwa wanapona. Huyu Yesu baada ya kuwekwa gerezani, nilijua Yesu atakuja kunitoa. Sasa hivi nendeni mkamuulize, ndiye au tumtarajie mwingine? Kwa lugha fupi ni kwamba imani yake imeshaingia dosari. Hana uhakika na anayemwamini tena. Na hiyo ndiyo imani ambayo tuko nayo wengi. Wakati ukifika, watoto wamekosa ada, umemwomba Mungu amenyamaza kimya. Wakati ambao familia haina tena maelewano, umemwomba Bwana amenyamaza kimya. Kuna wakati unamlilia Mungu juu ya ugonjwa, tena ukilia ndipo unazidi kuumia zaidi. Unasema, hivi ndiye huyu Yesu ninayemwamini ama ni mungoje mwingine? Ama uko mwingine? Hii imani juu ya Yesu ni sawasawa na ile imani ya wanafunzi wa Yesu ndani ya chombo. Wakati wakisafiri, dhoruba ikaja. Dhoruba ilipofika, chombo kikaanza kwenda mlama. Chombo kikaanza kujaa maji. Wakaanza kuchota maji. Maji hayaishi. Yesu ameuchapa. Kama kuna jirani yako ameuchapa hapo, mwambie uchape kweli kweli, tutakupa na neti. Unajua kuna shida moja, ukimwona mwanamume amesinzia usimwamshe huyo mtu wa Mungu. Kama kuna uwezekano, tafuta kakitenge mfunike. Na kama unaona domo limeachama sana, mtafutie barakoa. Wakina baba oye, ninajua mateso tunayopitia. Kuna vimama vinakoroma tangu saa 2 za usiku mpaka saa 11 kana kukomalia. Nimekuona wewe ulikuwa na mwanamke, nimekuona wewe ni ndio maana unanitesa, nitarudi kwetu. Ukijaribu kutaka kusinzia kidogo, hasa hasa vimama vyenye makambara miguuni, unaona kana wewe ni ili Tu kana kunyima usingizi. Sasa mwanaume kama huyo akiwa amekuja hapa kanisani, acha alale. Wanaume oye, laleni, uchapeni. Kwa hiyo ukimwona mwanaume amelala ni kwa sababu ya wanawake wenye vidukunya. Chombo kikaenda mlama, hali imekuwa mbaya. Wanafunzi wa Yesu wanamuona Yesu, mbona amesinzia? Kwa imani waliokuwa nayo walikuwa wakiachota maji na wakiamini hili nalo litapita, maana tuna utaalamu wa mambo ya ziwa na bahari. Lakini maji yalivyochotwa ndivyo yalivyoongezeka. Mwisho wanamwamsha Yesu, Yesu amka. Hawamwamshi ili atulize upepo. Wataalamu wa theolojia wanasema ukifa ukiwa usingizini maumivu ni madogo sana, ila ukifa ukiwa unaona kuna kutapatapa, unasikia mama nakufa nakufa. Kwa hiyo ile hali wanamwamsha Yesu naye afe kwa kutapatapa, kwamba haiwezekani tukatapatapa peke yetu, lazima na huyu naye apitie kifo kama chetu. Kwa usifikiri alikuwa anaamshwa Yesu ili atulize upepo. Hakuna, imani ilishawatoka juu ya huyo mtu. Hello, muulize jirani yako, hivi unaelewa elewa au umeachwa kwenye kakona fulani? Lakini iko imani ya Yesu. Hii imani ya Yesu ni sawasawa na ile imani ya mwanaume mmoja anaitwa Ayubu. Ayubu alikuwa sio ana imani juu ya Yesu, bali alikuwa na imani ya Yesu. Yesu kwa sababu alikuwa na imani yake mwenyewe, wakati ulipofika wa kusulubiwa alikubali kupanda juu ya mti afe kwa mateso tena ya kudhalilishwa.